Yes, another trending story is about Natembeya. Natembeya is the governor of Uasin Gishu County. And of course leo asubuhi ameweza kushikwa pale nyumbani na wale EACC na pia DCIs wameweza kufika pale. Even though so many vijana wengi sana, those who are on his side, wameweza kutokea. Watu wanasema ni goons. I don't believe it's goons. Kila mtu anakuanga na watu wake ya. Na of course wakati mtu amepiga nduru, kuna wale watu wanakuja kukuitikia. And absolutely vijana wengi sana wameweza kuharibu magari ya serikali pale wakithibitisha kwamba Natembeya hataenda na he is not involved in any corruption debt or any corruption issues. Remember, serikali inasemekana ametumia pesa za umma vibaya sana na kama 1.4 billion Kenya shillings zimeweza kupotea without being accountable. Yaani pesa zimeenda bila kujulikana zimepotelea wapi, zimeenda wapi, zimesaidia nani. In fact, kunasemekana kuna mazishi alicontribute coffin ya 5 million. You can imagine, coffin ya 5 million. So anaonekana yani anatumia pesa ya umma vibaya. Yes. So today, this morning, EACC walikuwa wameraukia huko mapema sana with so many askaris, so many askaris huko wakaenda kumshika na absolutely they managed kumshika, even though right now pale Kitale town yenyewe Kenyans ama watu wa Trans Nzoia County wametokea sana kwa wingi sana wakidemand that the guy should be released. The guy should be released and he is not guilty. People are saying he is not guilty and he has changed the county very well. But I have a point here to tell you. If kama hujai tembea Kitale of latest, kama ulilast Kitale ama Trans Nzoia, let me talk about Kitale town. Like 10 to 5 years ago, hujaifika Kitale. Ukienda sahi, I'm sure you can see a big transformation. Me, I was there just the other day. Na wacha nikuambie, kaunti ya Kitale, mtu mwenye alienda 10 years ama tuseme hata 5 years ago, hata kama ni pesa tuseme imetumika ya World Bank or something, that town has really developed. That guy has worked. For those who knows Natembeya, I am not here to support him, but if you go, kama wewe ulilast Kitale some years ago, ukienda Kitale saa hii, that guy has really worked for that town. Tunajua kuna magavana wengi sana hukula pesa za watu. Yes, so many counties. Ukienda kaunti mingi sana, yes, you can really understand. Go to other towns zingine. Sitaki kutaja towns mingi, but go to other towns like Bomet, ndio utajua sasa kuna mahali kuna kuwaga nyuma sana. Yes, but go to town like Trans Nzoia County. The stage zimetengenezewa pamoja, soko zimetengenezwa pamoja, the town has really imekuwa hata safi. If you went there some years ago, stage ilikuwa mahali kulikuwa na miti za blue gum somewhere. Soko ilikuwa tu open soko, lakini the town was really disorganized by then. But this guy has really worked for those people in Trans Nzoia County. And I know not even town itself, Kitale, other interior areas. I'm not here to campaign for him, but I'm here to say if wewe umelast Kitale for long years ago, ama for so long, hebu tembea sahi Kitale, then you can give that guy a point. Because mimi najua kulingana venye niliona Kitale na venye nilikuwa nimeionanga kitambo, those are two different towns, yeah? So the guy, people ni, of course, remember kumekuwa na disagreement between him and President Ruto, na pia kuna time alisema yeye atasimama president. Pia ni kama wameonekana wakivibe sana na Wamunyoro. Of course, remember pia Wamunyoro pia kwake kuliraukiwa vibaya sana after being kusema ya kwamba if elections will not be, if Ruto will win, if Ruto atajaribu kuiba elections, definitely 207 will be just a holiday. So he was just trying to put a question mark, na akasema IEBC waweze kulainisha mambo yao to ensure that they don't favor any candidate Especially Ruto. Tena tunajua vizuri sana Ruto ni mtu wa karata. Ruto ni mtu wa kucheza na akili za watu sana. So they know very well this guy anahitaji mtu mwenye ako very strong. And even Ruto is fearing Wamunyoro because anajua wengine they might not even follow up after wameshindwa. But Wamunyoro ni hapa. He knows the unajua sasa hakuna kitu mbaya kama kukuwa na ule rafiki anakujua. Ukienda hivi mnapatana hivi. So this guy know President Ruto in and out, yeah? Na anajua mahali kwa kumshika. You see that story, kuna hii story ya Kiambaa mahali inasemekana alichoma watu huko ndani kwa makanisa, na what happened is that hiyo story ni kama ilikaa ni kama inachipuka sana. And you know one thing, hiyo kitu sasa inaweza fanya watu wakuwe traumatized. Remember I put a video here just the other day ya mama fulani alikuwa attacked during post election violence. Na si haikuwagi rahisi because once people wameanza kufight, communities zimeanza kukuja against each other. Before even they combine and start working and start doing business together, it takes times, it takes months, it takes years, yeah? And of course lazima ajaribu kuficha hiyo story vile inaendelea. We are not here to support any violence. We are here to give analysis of what really happened. Na that's the reason why Wamunyoro is being sasa anasemekana lazima ashikwe, na pia Natembeya wanaonekana wako pamoja na Wamunyoro. So Natembeya ameweza kushikwa na of course we believe at the end of the day he will be released. Another guy is Peter Salasya. Kijana wa watu ameshikwa, hajaonekana for some few days, ameshikwa ako pale gerezani, amewekwa pale ndani kwanza kwa custody. This because pia amesemekana pia yeye amepatikana na 1 2 3. Remember there was an issue with the inaitwaje hii kampuni ya sukari ilikuwa inauzwa pale upande wa Western, na ikasemekana imeuzwa to a private sector, na ikaleta issue mingi sana, ikaleta joto mingi sana katikati ya oppositions. Remember now opposition ni mingi sana hapa. Kuna akina Natembeya, kuna akina Wamunyoro, kuna akina Peter Salasya, Wamalwa Eugene. So those guys they are fighting against because remember they have just combined together. And people are still asking, where is Matiang'i? Why is Matiang'i not talking again? Yes, you might really think, why Matiang'i is not talking again? He's still there under opposition. Now remember, one thing you should know, that Matiang'i is not a politician. This is not the guy atatokea now and then. Of course, politicians ni wale watu wa kutokea hapa na pale. Akina, I remember watu kama akina Wamunyoro and President Ruto, hao ni watu wa kutokea na kuongelesha watu sana. But mtu anaitwa Matiang'i hao ni watu wa kuingia chini ya maji vibaya sana, and they know what they are doing. Anyway, let's hope for the Natembeya Tawe ataachiliwa, my friend Tawe. Natembeya Tawe, my friend, aachiliwe na people of Trans Nzoia County waweze kuwa served, waweze go to other counties, you will see how back they are. Yes, as you compare Natembeya with other people. Yes, so see you at the